Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza.
Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje
Mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Jambo na karibu wasikilizaji wapenzi wa habari na vipindi vya Mukirambi TV1. Leo ni Jumatano tarehe 3 mwezi Aprili mwaka wa 2025. Mtangazaji ni Byiringiro Faustin. Karibuni. Habari zetu tuzaanzie pa Minembwe kwa karatasi inayoelekea hali ya usalama nyuma ya mapambano ambayo yameshuhudiwa milimani mirefu hii jana siku ya pili pa Bikarakara, licha ya jeshi la Kongo pamoja na wazalendo kuendelea na lengo lao la kushambulia vijiji vya raia wa Minembwe. Hali ni tulivu, raia huendelesha shughuli zao kama kawaida bila shaka lolote. Mtakumbuka kwamba ni baada ya mapambano mengine ambayo yameripotiwa siku ya kwanza pa Mulima na Mikenge Bilalo Mbili, eneo zote zinazoikaliwa na Twirwaneho ni salama. Baada ya raia kulalamika siku nyingi kuhusu uchafu unaoonekana pa Madegu Center, senta ya uchuruzi ya Minembwe, kwa sasa mazingira ni mazuri sana. Kazi za pamoja zinafanyika kila siku ya sita ajili ya kusafisha vijiji kadhaa vya Minembwe. Sura ya Minembwe imebadilika kuanza kuwa nzuri zaidi tangu Twirwaneho idhibiti eneo lote la Minembwe, kwa kipekee senta ya Madegu tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu. Siku zilizopita uchafu ulikuwa shida kubwa kwa raia wote wa Minembwe. Wataalamu wa afya walihimiza mara kadhaa wakaaji wa Minembwe kuhusu hatua za kujilinda magonjwa yanayotokana na uchafu. Kabla sijaondoka katika eneo hili la Minembwe, jielekeze katika milima mifupi ya tarafa la Fizi huko Bibogobogo, mahali ambapo duru letu imetangaza kwamba hali ya usalama yaendelea kuzorota licha ya jeshi la taifa pamoja na makundi ya kimaimai kuandaa shambulizi dhidi ya raia wanaoishi eneo hilo katika kambi wa Kinyamurenge. Na duru letu imetangaza kwamba hata na jeshi ambalo lilikuwa linalinda raia hao limeanza kuondoka hilo. Swala kubwa, je, kwa nini jeshi ambalo lina kazi ya kulinda raia na mali yake huanza kuondoka eneo hilo, japokuwa shambulizi kila mara hujitokeza katika eneo hilo kutoka kwa makundi yenye silaha? Kwa sasa wamejiunga na jeshi la taifa. Sasa watashambuliaje raia ambao wanaita ni raia wa nchi yao? Ni swala kubwa, lakini pia tumeonekana katika eneo hili la Minembwe, mahali ambapo makundi ya kimaimai yameendelea yakishambulia wakaaji wa kabila la Kinyamurenge, kupora mali yao, kuchoma nyumba zao, ijapokuwa serikali inaona kwa macho yao. Naam, na mara moja nichukue pikipiki hadi katika milima mirefu ya tarafa la Uvira huko Bijombo, mahali ambapo wakaaji wa mahali ambao tumeongea kupitia njia ya simu wametueleza kwamba milio ya masasi ambayo imesikilikana hii eneo hilo hii siku ya pili tarehe 2 mwezi wa tatu mwezi wa 4 mwaka huu imeshitua wakaaji na kuzorotesha hali ya usalama. Na duru letu limetuhakikisha kwamba ilikuwa ni vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo lilikuwa pamoja na jeshi la Burundi ambao walikuwa wanasukua vyombo vya kivita ikiwemo silaha nzito nzito na hivyo kurusha kombora na masasi yaliyopelekea raia kuanza kuwa na hali ya wasiwasi, hali yao ambayo imeendelea kuzorota. Na tuwakumbushe kwamba jeshi la taifa linapatikana eneo hilo, lakini pia wizi wa ng'ombe huendelea kuripotiwa kila mara kutoka kwa makundi yenye silaha ya kimaimai ambayo inatoka Kipupu na kuendelea kushambulia na kuiba mali ya raia eneo la Bibokoboko. Huko katika maeneo ya milima mirefu ya tarafa la Uvira katika grupema ya Kigoma huko Rurambo, hali ya usalama ni tulivu katika maeneo ambayo yanaikaliwa na Twirwaneho, raia huendelea shughuli zao. Raia hao wamekimbia vita na kujielekeza katika maeneo ya milima mifupi katika bonde la Ruzizi huko Uvira na kuanza kurudi katika maeneo yao, ijapokuwa usalama wao ulikuwa unazoroteshwa na makundi ya kimaimai hata na jeshi la taifa ambao walikuwa hapo na.
makundi mengine kutoka nje ya nchi ya Kongo, tukisema katika nchi ya Burundi, ambao walikuwa wakizorotesha hali ya usalama na hivyo raia kuanza kukimbia maeneo yao kujielekeza katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Kongo, namo wakaanza kurudi na kulindiwa usalama na Twirwaneho ambayo inawalindia usalama kila mara. Na tukimaliza habari hizi msikilizaji, kwa taarifa inaelekea mazungumzo ambayo yanaandaliwa kati ya serikali ya Kongo na M23. Ni kwamba serikali ya Kongo na M23 wanapanga kufanya mazungumzo ya moja kwa moja Aprili tarehe 9 mwaka huu. Duru za pande zote mbili zimesema siku ya Jumanne mazungumzo hayo yanaweza kuimarisha juhudi za Qatar kukomesha mapigano mabaya zaidi kuwahi kutokea katika nchi hiyo ya katikati mwa Afrika katika miongo kadhaa iliyopita. Mkutano wa Doha utakuwa ni mazungumzo ya kwanza ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili tangu wapiganaji wa M23 walipoteka miji miwili mikubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo Kivu Kaskazini huko Goma na Kivu Kusini Bukavu. Mashambulizi ya haraka yaliyopelekea mamia ya maelfu kukimbia makazi yao. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame walifanya mkutano wa kushtukia mjini Doha mnamo Machi tarehe 18, waasi wa M23 wakilinda wakati wa mkutano ulioandaliwa na M23 huko katika uwanja wa mpira wa Unity, wakisema kwamba wataendelea kulinda vizuri Wakongomani katika maeneo yanayokaliwa nao. Na hivi sasa mazungumzo haya yalisitishwa, mazungumzo kati ya M23 na serikali ya Kongo ambayo kumrazi, mazungumzo haya yalisitishwa dakika za mwisho wakati M23 ilipojiondoa baada kukumbwa na vikwazo vya Umoja wa Ulaya. Asante msikilizaji, hapa ndipo tunaweka nukta ya mwisho kwa habari hizi. Mtangazaji alikuwa Faustin, wakati ambapo nyote mlikuwa kwa usikilizaji. Asante sana, kwaherini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mola inshallah.